Kuna watu watakuwa na kofia labda kukuapproach, watafikiri kwamba jinsi ulivyo na nini.
Mwanaume anayejitambua hawezi kuhofia kwa sababu ananiona kwenye TV na kuwa mkali.
Sio kutokea shabiki akwambia mimi nakuchukia kwa sababu unaigiza vile.
Exactly, nishakutana na watu Mlimani City. Yeah, wanakwambia punguza roho mbaya, huwezi kuwa na roho mbaya, mwanamke hatakiwi kuwa na roho mbaya. But ile inanifanya naona kwamba character nimeicheza vizuri sana. Nimepata matokeo mazuri. Yeah.
Nataka nikuulize haya maswali kadhaa. Unachukia kiasi gani ukiona mwanaume anajaribu kumwendesha mwanamke wake kwa matakwa yake binafsi?
Siko vizuri kwenye huo upande jamani. Siko vizuri.
Yaani ile lifestyle tulikuwa na mtu mwanaume anajaribu tu kumwendesha mwanamke na nini.
Kupoteza experience, kwa hiyo ni kazi kuelezea. Yeah.
So unaambia nini wanawake ambao hawapendi kupambana? Ukisikiza story yako ya maisha, nimeamini kwamba hakuna shortcut. Siku hizi dada wengi wanakimbilia kudanga, kupata pesa na nini, lakini uli struggle.
No, I think sasa hivi labda kama research yako ulioifanya, lakini wadada wa saizi wamebadilika sana. So wako tayari kufanya chochote, kufanya kazi, kujituma, kujiajiri ili kusudi waje kuwa na maisha mazuri. So ile dhana kwamba eti siku hizi wadada wanakimbilia kudanga, kiukweli I don't see that. Kwa upande wangu, labda jamii inayonizunguka.
Street, ushapita maeneo street Buguruni wapi wapi? Ushakwenda maeneo street, stories za watu Bugo Vingunguti, maisha wanayopitia.
Lakini katika asilimia labda tuseme 100, ni asilimia chache sana tunaowaona, sio kama zamani. Wasichana ama wanawake wamebadilika sana. Kwa hiyo huwezi kusema wengi wanafanya hivyo, hapana. Ni wachache sana ambao pia wanahitaji mwamko na kupewa taarifa ama kuelezewa, kuwa inspired nini wanatakiwa kufanya.
Ni haupendi type ipi ya washikaji marafiki?
Wanafiki.
Ushakuwa na washikaji wanafiki kwa kupunguzia kitu katika maisha yako?
Yeah.
Ilikuwaje moment that be free to date dakika moja tu.
Na. Umemaliza? Nataka kwenda.
Bado maswali mawili ya mwisho.
Okay.
Okay, sawa. Kwa wanafiki ndio huwa watu wapendi. Okay, sawa, nahisi vizuri. Na swali lingine la mwisho, maybe tutegemee labda lini kumuona Getrude Mwita anakuja na foundation yake, kwa the ulivyopitia ile story, zile struggles ulizopitia labda, na utawalenga watu aina gani?
Very soon. Nitalenga jamii inayonizunguka kwa ujumla. Wanawake, watoto, vijana. Yeah.
Kuna kitu ambacho nimejifunza kwa kuangalia hapa na unavyoigiza. Uko na aibu sana.
Bye.
Shukrani sana.